Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tunakutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Sheikh Abdulrazak Salum. Sheikh Abdulrazak Salum. Na tunafahamu sasa hivi huyu aliyekuwa mume wa Diva, tunasema hivyo, huyu shehe ameshakwisha kuachana tayari na Diva the Boss, na sasa hivi yuko na maisha yake mengine, na niliweza kusikiliza interview yake ambayo alifanya kwa mara ya mwisho kabisa baada ya kuwa ameachana na Diva the Boss. Akasema kuwa sasa hivi anaingia katika mahusiano mapya na mtoto mdogo kwa sababu mabibi wanasumbua. Akasema kwamba Diva the Boss ni bibi kizee, ameshazeka, alikuwa hajaolewa miaka yote, jamaa akajitolea kumstiri, lakini bado ana tabia mbovu chafu, kitu ambacho Sheikh akaona hawezi kuvumilia. Sasa hivi ametoka ameenda kutafuta kitoto kidogo ambacho anasema kina miaka 19 20, umenipata vizuri. Alafu anasema kinamsikiliza, kinampenda. Na anasema pia hata kuhusiana na hizi kelele kelele za mitandaoni kanaweza kuhendo, kwa sababu kipindi shekhe anapigana anatupiana yani anawashiwa moto na Diva the Boss, alikuwa kale kabinti kana mpoza shekhe, kanamwambia bwana tulia, hivyo ni vitu vya kawaida, vitapita vitaisha. Kwa akajua okay, haka katoto licha ya kwamba ni kadogo, lakini kana brain kubwa ya kuweza kuhimili hata mambo ya mitandao, kanajua kupenda, kanajua kukea na vitu kama hivyo. Sasa Mange Kimambi hapa amekuja na kusema kuwa tayari amepata picha za Sheikh Abdulrazak pamoja na huyo mke wake mpya, na anasema kwamba mambo ni mengi, muda ni mfupi, shogangu kaletewa katoto kabichi. Kwa maana yake kumbe ni kweli Sheikh Abdulrazak Salum amepata katoto kabichi fulani hivi safi. Anasema kwamba shogangu kaletewa katoto kabichi. Anasema yule sasa yule Mjerumani wake mwenye jina la Kiitaliano sijui itakuwaje. Maana yake hapa Mange Kimambi anamlenga Diva the Boss, anamuita Mjerumani mwenye jina la Kiitaliano. Anaona bwana. Kwa hiyo baada ya kuwa amesema hivyo, yakaja akasema kwamba hawa nao wanatumalizia vyeti hawa nao wanatumalizia vyeti BAKWATA tu, hawana lolote. Yakaja akasema hasara kwa sababu kwamba kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba wanatakiwa kwamba wanataka tukose vyeti, wapuuzi hawa. Huyu akaja akasema pia kwamba maana yake hapa vyeti ambavyo wanavizungumza ni vyeti vya ndoa. Kwamba bwana shekhe kila siku anafunga ndoa, ni anamaliza tu vyeti BAKWATA. Yakaja akasema kwamba akiachika huyo nimewahi, ni zamu yangu mimi. Yakaja akasema ukitoka wewe ni mie mai nimewahi, kwa sababu kwamba kwa kweli ni swala la muda tu, tutaolewa kwake. Yakaja akasema ukitoka ni mimi, kwa sababu kwamba wote tutaolewa, kwa sababu kwamba ukitoka wewe nafuata mimi. Jamani, mbona watu ni wengi? Yakaja akasema kwamba wanaoolewa nao kazi wanayo. Yakaja akasema pia kwamba kuolewa ni heshima, mwanamke kuvumilia, bora single woman hata kama sababu kwamba bora single woman wana amani ya mioyo kuliko mlioko kwenye ndoa. Anasema kwamba ameficha mengi na pia hamna amani na tulizo la moyo. So huyu hapa anasema kwa sasa hivi walioolewa na Sheikh Abdulrazak bora tu kuwa single mama, kwa sababu nakuwa na amani ya moyo. Baadhi ya wanawake wanaona hiyo safi, kwa sababu kwamba kuna ndoa na kuna haya maigizo watu wanaoyafanya kwenye maisha yao. Pia akaja akasema pia kwamba hiko ndio kitu cha kwanza. Anasema kwamba kulijua kwamba hicho ndio kitu cha kwanza kilikuja akilini, kwamba wanafanya tu maigizo. Kwa sababu kwamba aliyekwambia ukikaa bila kuoa au kuolewa unakuwa na amani ni nani? Anasema wacha maneno ya kujifariji, changamoto hazikimbiwi bali unakabiliana nazo kuthibitisha utimamu wako wa akili. Na ukiona hutaki kuoa au kuolewa, basi ni wazi haukupata malezi mema kwa pande mbili, yani baba na mama yako. Yakaja akasema yani unaolewa na mtu kama huyo, inna lillahi. Yakaja akasema pia kwamba Hawajionei hata huruma, kwa sababu kwamba tusiokuwa na apu kazi tunayo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba bora waje atushone suti tu, anasema mapenzi atawaua. Huyu akaja akasema we naye hayo ni matangazo tu hapo, anasema hakuna ndoa. Kwa sababu kwamba haya, wewe muuza mkorogo na mashavu yako, kama unapuliza moto nenda kwenye next post ukamuone shoga yako analia, sijui anasema kwamba sijui mlimuokota wapi, na usijiingize kwenye mapenzi ya watu nyau wewe. Pia akaja akasema pia kwamba sijui ni nani aliwaambia Dar es Salaam ni pa kutafuta mapenzi. Mume wa huyu ni mchepuko wa yule, anasema mke wa yule ni mchepuko wa huyu, anasema ili mradi vuruvuru. Unaona bwana. So hapa anasema Dar es Salaam sio mahali pa kutafuta mapenzi. Dar es Salaam ni sehemu ya kutafuta kazi na kufanya kazi. Kwa sababu kwamba aliyeroga kafa na masika iliyopita, kwamba aliyewaroga kafa na masika iliyopita. Dar es Salaam na mapenzi wapi na wapi? Yakaja akasema kwamba kikubwa Diva the Boss amsahau tu huyo, havinaga muda, awe na subira, atavuka huko. Amani yake ya moyo na utimamu ni bora kuliko ndoa ya kelele na matukio. Naona bwana. So hapa anasema amani ya moyo kwa mtu yeyote ni bora zaidi kuliko ndoa yenye mikiki mikiki na matukio yasiyoelezeka. So maana yake huyu hapa anasema bora Diva the Boss alivyoachana na huyu, atapata amani ya moyo, atatulia na maisha mengine yataendelea kuliko kung'ang'ania ndoa ambayo itampa shida. Yakaja akasema hao wake pia hawana kazi, anasema kwamba ya kuolewa na shekhe. Yakaja akasema pia kwamba kwa mganga kudeti watoto wa bichi ni sahihi kabisa, but kwa wengine ni uonezi na serikali inaingilia. Yakaja akasema huyu dada anafurahia mganga kuzidi kuharibu wasichana, sio sawa. Anasema kwamba hapa hili ni tatizo, huwezi kumsifia mtu anakumkandamiza mwingine. Anasema kwamba huo ni uchochezi.
We're gonna be two hearts running wild.